Hongera sana, umesimamisha Tanzania, knockout ya mama imenoga. Watu wengi walikuwa wanamuogopa Asemele, ni bondia mkubwa, amefanya makubwa. Ilikuwa ni pambano la namna gani na nini kilikuwa kwenye akili yako kwenye raundi zote 8?
Mimi nilisema toka awali nikasema Asemele ni mtu wa kawaida tu ambao ni mimi, yani ni daraja kwangu mimi kupita ili kufika mbali. Kama ningemwogopa Asemele, target zangu zingekuwa ni zipi kwenye mchezo huu wa boxing? Ndio maana niliwaambia Watanzania mje mniangalie Frank nafanya nini ulingoni. Kama mlivyoona nimempiga menda knockout na nimempiga piga sana. Umeona? Hayo mambo mengine ni akili tu sababu nimesha score na nimemwangusha. Kwa Watanzania wenyewe wameona. Umeona kilichotokea pale ulingoni. Kwa hiyo niwaambie hata mabraza zangu pia wameona mfano mzuri wa kumpiga yule jamaa. Umeona? Kwa hiyo ni kwa heshima na nimeheshimisha Tanzania, heshima ambayo ilikuwa imepotea nimeirejesha.
Alienda chini, watu wengi walitamani ungemaliza KO pale. Kipi kilizuia asimalize KO?
Kilichomwokoa ni kengele, maana nilipomwangusha chini kengele ikawa imegongwa. Kwa hiyo isingegongwa kengele wenda angetokea mambo mengine. Wenda angepelekwa hospitali kabisa, hospitali kuu akatibiwe. Yeah.
Wale ambao walikuwa wanaamini kwamba huwezi kumpiga Asemele, una nini la kuambia?
Niwaambie tu kwamba Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo huu wa boxing. Walikuwa wanitambui, lakini niliwaambia kwamba msinizalau, njoeni kwa Masaki hapa Superdome mje mnicheki Frank na Fanili ulingoni na niwape mfano mzuri wa kumpiga Asemele. Nadhani watakuwa wamejionea na ushuhuda wameshuhudia kwa macho yao wenyewe.
Upo tayari kwa ajili ya rematch?
Mimi sio yani muda wote, hata kama sema ni mwezi ujao mimi niko tayari. Na sio huyo tu, walete upakadi zaidi wanaojua wenyewe hapa Tanzania wawalete.
Msemaji, ulituahidi milioni milioni kama atashinda, na ulikuwa mtu wa kwanza kuzungumza kwamba Frank atashinda.
Milioni milioni.
Watu wengi walikuona kama unaita siasa. Nini kilikuaminisha kwa Frank ukaona ana uwezo kumpiga Asemele?
Kwanza mimi namfahamu Frenki kwa sababu niko naona anavyo train na kila kitu, lakini ni kijana wetu na watu wengi sana walikuwa na maneno mengi sana kuhusu Frenki na hili pambano, lakini mimi peke yangu nilikuwa nasimama nasema Frenki anakuja kurudisha heshima ambayo huyu South Africa aliichukua. Nikasema Frenki anakuja kuwaonyesha kaka zake kwamba huyu ni bondia kama walivyo wengine na atampiga vizuri tu. Ninyi nikawaambia waandishi wa habari, kama huyu mtu atapata hata draw kwa Frenki, njoo nimchukue milioni milioni. Nafikiri wewe ulikuwa, nyinyi wote mlikuwepo. Kwa hiyo leo mmeikosa ile milioni milioni rasmi. Ninamwamini Frenki ni bondia wetu ambaye sisi kama Mafia tunajua uwezo wake, tunamwamini, na ndio maana utaona Frenki tumempa pambano gumu zaidi. Pambano gumu zaidi leo, fight ngumu zaidi leo ilikuwa ya Frenki. Hakuna mtu anamjua Frenki, watu walimuunderrate, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunajua uwezo wake. Na hizi ni salamu tu. Wako watu hapo wamepigwa pigwa hapa na huyu mtu. Kama kuna mtu mwingine anawapiga piga, Frenki yuko kwa ajili ya kusawazisha hayo mambo. Yeah.
Asemele amelalamika, ameona kama hakutendewa haki. Una nini la kuzungumza?
Sasa shehe, wewe usingelalamika. Unajua yule Asemele amekuja akimtazama Frenki kwamba ni bondia mpya, hana mapambano machache tu kama matano, kwa hiyo akawa anamchukulia kama kitu cha kawaida. Lakini Frenki leo nilizungumza naye kabla ya kuingia kwenye ulingo. Nikamwambia Frenki, huyu ni bondia mzuri, nenda ukiwa makini. Frenki akanambia huyu leo atakutana na shida zangu, kakae uwe na amani kabisa. Ndio maana mimi pale niliweka 4 kwa sababu bondia wangu alinihakikishia. Yeye alimuunderrate na kweli bondia wetu aliingia kama underdog kwenye mchezo wa leo, lakini ameingia akiwa na mbinu, ana nguvu, walimu wamemtengeneza na yeye mwenyewe ana ari. Unaona namna tulivyompiga. Asemele sio leo. Mseme sasa hivi Frenki na Asemele wapigane siku 7 mfululizo, anapigwa zote. Anapigwa zote.
Na tena akirudia ndo atapigwa zaidi. Naambia na akirudia ndo atapigwa zaidi.
Semaji, tueleze namna ambavyo ulikuwa na hofu wakati Asemele kaenda chini. Ulitamani pambano liishe pale pale tondoke?
Sikutamani kwa sababu nilitamani Frenki aendelee kumpiga piga, na ile kengele ilipopigwa pale mimi nilimshukuru sana Mungu kwa sababu nilitamani aendelee kumgonga gonga, yani mtu asiseme alimuotea.
Hospitali kuna
Ndio maana utaona amepigwa ngumi nyingi sana baada ya kuanguka na kuinuka. Bondia wetu ni makini, na sisi kama Mafia tuna mabondia wazuri na tutaendelea. Mwezi wa 3 tutakuwa na fight kubwa sana kwenye taifa hili. Mtamuona Frenki tunamletea nani? Hatuko tayari kuona Frenki anapigana na mabondia wa kawaida kawaida.
ovyo ovyo. No.
Tutamletea vigongo, na sio Frenki, tutaona leo mabondia wetu. Tumeleta mabondia wa kiwango cha juu sana. Umeona wale wa Filipino, shehe, wale wa Filipino yule
Nimemwahidi. Yeah.
Semaji, tuliona kina Salmino amepewa magari. Kwa hiki alichokifanya Frank kutetea taifa, kaka zake walishindwa huo mfupa, lakini yeye kwake imekuwa rahisi. Una nini kumwambia chifu kuhusiana na zawadi ya Frank?
sio swala la kumwambia chifu shehe.
Unauliza makofi polisi wakati wizi unauendekeza. Frank anakwenda kupata gari yake sasa. Alichokifanya leo Frank sio kwa ajili yake. Ameipa heshima Mafia, ameipa heshima ngumi ya Tanzania, taifa hili na Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki hakunaga mtu anampiga huyu. Huyu alikuwa akija hapa hata tukipewa draw tunakuwa tumemdhulumu. Leo tumegonga amelala. Kwa hiyo hii sio swala la kuomba. Chief, popote ulipo. Kesho ni juma ngapi?
Jumamosi ni leo Jumaa.
Leo Jumamosi.
Leo Ijumaa.
Chifu, tunakupa siku 5. Tunataka gari ya Frank aanze kutembea kwenye gari yake. Ametupa heshima kubwa sana. Hili linatekelezeka.
Semaji, tuliona kwenye phase 1 ya knockout ya mama, mabondia walioshinda wengi wanatokea Tanga. Msafara mkubwa uliongozana kwenda Tanga.
Yeah.
Tutegemee nyanda za juu kusini zinaweza kumpokea Shagembe?
Shagembe bahati nzuri na mimi ndiye msemaji wa Mafia. Kwa hiyo Shagembe atapokelewa vizuri sana nyanda za juu kusini. Itaanzia Iringa. Kutakuwa kuna msafara mpaka Mbeya kwenye viwanja vya Sokoine. Kwa sababu na mimi nipo na mimi ndio mwamba wa nyanda za juu kusini, lazima huyu alichofanya ni kama vile kiongozi kuleta jambo la kimaendeleo kwenye taifa. Huyu amempiga bondia ambaye hakumpiga tu, alichapa. Huyu amempiga bondia ambaye kuna mechi moja hapa tulijipa draw lakini tulipigwa. Huyu amekalisha, amelala, ameinuka, amepigwa ngumi kama 6,000. Nilikuwa na hesabu ngumi 6,000 amepigwa. Kwa hiyo alichokifanya huyu amelipa heshima taifa. Kwa hiyo sisi kama Mafia na mimi kama mwamba wa nyanda za juu kusini nitaandaa mapokezi yake mkoa wa Mbeya. Watu wa mkoa wa Mbeya wajue kwamba kuna mtu ametoka kule amekuja kulisaidia taifa.
Zungumza na Mama Samia kwa mara ya kwanza namuona Frank Shagembe anampiga mwamba
Mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Juzi nilisema hawa mabondia huu mchezo wanaocheza ni wa muda mfupi sana. Maisha yao baadaye wengi yanakuja yanaharibika, wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Sasa mama, kama vile ulivyofanya kwenye timu ya Taifa Stars milioni 700 ukawapa wale mabwana walipo qualify.
milioni 700.
Alichokifanya Shagembe na Mafia leo ni kama kile kile. Kijana huyu ameliletea taifa hili heshima. Mama, pengine ulikuwa huoni, lakini huyu mtu aliyelala leo ametupigia kaka zetu hapa mjini mpaka tulikuwa tunamuogopa, hata ukimwona kwenye TV unakimbia. Mama, waangalie mabondia kwa jicho la tatu. Lakini niiombe wizara yetu ya michezo. Huyu South Africa alikuwa ameshindikana, ni huyu Shagembe aliyefuta hiyo aibu. Kwa hiyo wizara yetu kupitia kaka yetu katibu mkuu Msigwa, waziri wetu Profesa Kabudi, ninawasihi sana, na mwana FA naibu waziri, ninawasihi sana nyinyi kama wizara muone ni namna gani ya kumfuta jasho huyu kijana. Alichokifanya kilishindikana. Ni kama vile mwalimu alivyotoka Butiama akaja kukomboa Tanganyika na Tanzania nzima, ndicho alichokifanya Shagembe. Kwa hiyo ninategemea, na wizara yetu ni sikivu, ninategemea wizara itafanya tukio maalum la kumpongeza Shagembe kwa hiki alichokifanya kwenye taifa letu
Shagembe, wewe sasa piga Asemale, neno lako kwa kaka zako sasa.
Ndio. Ndio.
Twaha Rubaa Kasim Kiduku aliguswa guswa kwenye kila eneo la mwili wake, lakini Suleiman Kidunda ilitoka sare hapo jirani
Ndio.
ya dhuluma.
ambapo wewe.
Lakini pia hapo hapo watu wengi wakaamini huyu bondia anaweza akapigwa na Hassan Mwakinyo peke yake. Watu wakasema anapewe mdigo ndo anaweza kuzima naye. Watu wengi wakuliona jina lako leo, jina lako limeandikwa kwa wino wa dhahabu. Una nini la kuambia kaka zako na wale ambao wanaamini huyu anapigwa na Mwakinyo peke yake?
Mimi cha kuambia tu mablaza zangu kwamba mfano mzuri wameshauona kumpiga Asemele na nimeshampiga tayari, nimerejesha heshima ambayo walikuwa wamepoteza wao mablaza zangu wote wawili, maana hamna cha kuficha ficha, ni wote wawili wameaibisha taifa. Kwa hiyo mimi heshima nimeirudisha, na cha kuambia tu waendelee kunitazama. Mabondia wote wanaowashindwa wenyewe waniletee mimi hapa. Mimi nitakuwa narekebisha. Sababu Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo wa boxing na target yangu sio hapa Tanzania. Ndani ya miaka miwili naambieni hapa Tanzania patakuwa pana, yani naogopeka kama pilipili naambieni. Kwa hiyo mimi brother zangu
Na jina lake zaidi sasa hivi utamuita Frank Shagembe Solutions.
ya.
Yeye ndio solution ya matatizo yote ya kupigwa pigwa nchi hii.
Kwa
Neno lako moja kwa Pius Mpenda ambaye alimkimbia.
brother yangu Ila sijajua kwa sababu huwezi kujua ya chini chini, sababu mimi sijui wenda alikimbia wala, lakini mimi nahisi alikimbia sababu alimtaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona labda aliogopa kwa ajili ya mambo fulani, kuaibika Tanzania, kuendelea kuiaibisha Tanzania. Lakini mimi nashukuru kwa mimi nikajitokeza kwa ajili ya kulitetea taifa libaki kwenye mikono salama kwa Frank Shagembe.
Yes.
Kwa hiyo mimi aukimbia kwake aendelee, wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Asamele, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa hiyo mimi naomba tu mablaza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachungu, waliniletea ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waliniletea hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
Shagembe, je, kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye unatamani kupanda naye kwenye ring, Twaha Kiduku ama
Selemani,
Shagembe ni wa yoyote.
Hiyo mimi nawaachia uongozi. Mimi yoyote, hakuna bondia namuogopa hapa Tanzania.
Yes.
Yoyote mimi nakanyaga.
Ndugu zangu,
hata Mwakinyo.
Mimi sio Mwakinyo, mimi bondia yoyote kama nitamuogopa Mwakinyo jamani.
ebane, msimchoshe bondia. Wa yoyote.
Sitakuwa balaa hiyo jamani.
Wa yoyote.
Mimi simuogopi, ni baza zangu na mheshimu na nimeanza kuwafuatia toka muda mrefu, wana heshima kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea kazi sisi tunafanya kazi.
Alafu la mwisho, bondia yoyote kwenye nchi kabla Shagembe hajaondoka, anayetaka kupigana na Shagembe aje pale ofisini kwetu Mafia, tutaandikisha mkataba pale, kwenye hela atajaza yeye, ili asije akasema maslahi nini. Kwenye hela sisi tunaweka dash dash, ataandika yeye anayotaka. Ya hiyo hela utaenda kujitibia mpaka upone, sijui kama hujafa.